Afisa wake wa elimu wameeleza walivyojipanga kupokea wanafunzi wote waliochaguliwa na kuandikishwa katika shule za awali, msingi na sekondari.
Tumekwisha kuandikisha watoto wa elimu ya msingi 14,704 kwa wavulana na 15,215 kwa wasichana. Jumla tumefanikiwa kuandikisha watoto 29,919 sawasawa na asilimia 72.
Lakini baada ya matokeo kutoka, tukaona jumla ya watoto waliofaulu sasa wamefikia 34,602 ambao kitakwimu ni sawa na asilimia 96.76, sawa na madarasa yanayohitajika 692. Kwa hivyo tumejipanga kuwa na ujenzi wa majengo ya ghorofa, na kwa msingi huu ukiangalia katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam tuna magorofa takribani 8 ambayo yanaendelea kwa ujenzi kwa hivi sasa, na mengi ya hayo yako katika hatua mbalimbali za finishing.
Huko Dodoma, halmashauri ya jiji hilo hadi sasa imeandikisha wanafunzi 9834 kwa shule za msingi sawa na asilimia 57, na wanafunzi wa darasa la awali wanafunzi 6893.
Hadi sasa kwa darasa la awali tumeshaandikisha jumla ya wanafunzi 6893 sawa na asilimia 38 ya wanafunzi ambao tulitarajiwa kuandikisha, ambao ni jumla ya wanafunzi 18,252. Kwa darasa la kwanza hadi sasa tumeshaandikisha jumla ya wanafunzi 9834 sawa na asilimia 57 ya wanafunzi ambao tulipanga kuwaandikisha. Lakini tu niseme kwamba katika zoezi zima la uandikishaji kumekuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokana na wazazi kuto kuzingatia ule muda wa uandikishaji.
Wote ambao tayari maoteo yapo tumeyaona, wameona kwamba wanapaswa watoto waanze darasa la kwanza au darasa la awali, au kwa wale waliofaulu kuendelea na kidato cha kwanza, ni wakati muafaka wa kuhakikisha kwamba tunawapokea vizuri.
Mkoani Tabora, serikali imetoa onyo kwa wazazi watakaoshindwa kupeleka watoto shule, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani, ambapo kwa upande wa maandalizi, ujenzi wa miundombinu ya shule za msingi na sekondari umefanyika.
Hadi tarehe ya leo uandikishaji wa darasa la kwanza tuko asilimia 70.9 na kwa elimu ya awali tuko asilimia 47. Uandikishaji huu ulikuwa na hali mbaya sana kufikia tarehe 15 Novemba. Tulikuwa na asilimia 14 tu ya uandikishaji wa elimu ya awali.
Tusiwe na msalie mtume. Alafu kazi ni ndogo tu. Kwani tunashindwa kukamata hawa? Maana tunakamata mzazi ambaye mtoto wake haendi shule.
Upande wa elimu ya awali tumefika asilimia 68 ya uandikishaji. Tumeshaandikisha elimu ya awali, tumeandikisha wanafunzi 57,738. Kwa darasa la kwanza tulikuwa na maoteo ya 110,000 na kidogo, na mpaka sasa tumeshaandikisha asilimia 69.
Licha ya serikali kuboresha miundombinu ya shule za msingi na sekondari kwa ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa na shule mpya, bado mwitikio ni mdogo kwa wazazi kuwaandikisha wanafunzi katika baadhi ya mikoa. Tumie Omari, Azam News.